Na hasa juzi tulipoona kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu Hassan kwa kile kitendo ambacho aliwaita viongozi mbalimbali, viongozi wa vyama vya kisiasa pale Ikulu na kuweza kutoa tamko la kuweza kuruhusu mikutano ya hadhara katika nchi yetu. Sasa mimi niseme tu kwa ujumla kwamba tumepokeaje hasa sisi wana demokrasia, kwamba kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuonyesha jambo hili kwamba kweli yeye ni mwanademokrasia na ni mtu ambaye anataka tuipeleke Tanzania, anaona kwamba tuipeleke Tanzania katika misingi hii ya kidemokrasia, utawala bora ambao tunauona. Lakini kubwa ambalo nalotaka kusema, tunapongeza kwa hatua hiyo ambayo italeta afya katika nchi yetu. Ni jambo la msingi sana hilo, kwa sababu lina pia litakuwa na faida, zile ambazo zitakuwa ni za msingi, kama hii ruhusa ambayo iliyoruhusiwa ni jambo moja, lakini jambo la pili, je, matumizi ya hiyo ruhusa ndio jambo jingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema ni waombe vyama vya siasa vyote, wala niweke sawa kwamba vyama vya upinzani vimeruhusiwa kufanya mikutano. Hapana, hata CCM. Kwa hiyo ni vyama vyote vya kisiasa vimeruhusiwa kufanya mikutano. Sasa nahisi vyama vitaenda kwa wananchi, vitatukuta sisi wananchi huko. Sasa ni vizuri uwepo utaratibu. Nitaka kushauri kwanza tutumie fursa hii vizuri. Tuitumie vizuri. Vyama, ushindani wa kisiasa sio uadui. Mnashindana, mnakwenda kwenye majukwaa kwenda kushindana kwa hoja. Kama mna sera, basi sera hizi zije kama ni mbadala. Kwa mfano CCM inafanya jambo hili, nyinyi vyama vingine mnakuja na mbadala wake. Ni ushindani wa hoja tu, wala hakuna kutunishana misuli wala sio kutukanana. Hili Watanzania kwa kweli hatutapenda kuliona. Tutapenda watu wawe na staha, maneno ya staha. Kama kuishauri serikali waishauri kwa staha, kama kuikosoa serikali waikosoe kwa staha. Na imani utayari wa viongozi wetu ni wale wanaokubali kushauriwa, wanakubali kukosolewa, lakini huo utaratibu uwe vizuri wa kistaha. Sasa niombe pia kwamba lazima tuweke utaratibu, tuwe na agenda moja ya kitaifa, tuwe na agenda za kitaifa. Kwa mfano yapo mambo ambayo mkienda kwa wananchi ni muhimu yazungumzwe. Kwa mfano swala la amani. Hizi siasa tunazozifanya, kama hakuna amani basi hakuna siasa. Kama hakuna amani hakuna maendeleo. Kama hakuna amani basi tutakuwa na matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo hii ajenda ya vyama wawajibike kila chama kwenda kuzungumzia amani, hata kama kuna tofauti zetu za hapa na pale, basi muende muyazungumze matatizo yenu kwa njia ya amani, kama tulivyoona Mheshimiwa Rais anavyokaa na watu wa Chadema katika maridhiano. Hayo ni ya kuyajadili maswala kwa njia ya amani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hili la amani liwe la vyama vyote, ni agenda hii ya kitaifa. Lakini pia swala la mshikamano wa kitaifa ni muhimu sana, lizungumzwe. Lakini jingine, swala la watu kufanya kazi ni muhimu. Utakuwa na taifa gani? Utaendeshaje siasa kama wananchi hawafanyi kazi, wananchi wako goigoi, wananchi?
Matokeo yake itatokea vurugu. Lakini kushawishi watu wafanye kazi ni jambo muhimu sana. Lakini pia tuwe na kutoa ushauri wa kupongeza pale yanapofanyika mambo mazuri. Watoe wapongeze kama panapofanyika mambo mazuri, basi si dhambi kumpongeza mwenzako anavyofanya mambo mazuri. Hata kama wewe ukiwa mpinzani ukionyesha ustaarabu, siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, na yenyewe unapongezwa kwa hilo. Na kama serikali inafanya kazi vizuri, tunaona kabisa maendeleo yanaonekana. Tanzania bila njaa inawezekana kabisa. Tanzania tuna rasilimali kubwa sana ya ardhi. Umeona kama hapa ili eneo na lima hivi sasa nimeshafikisha kama heka 30 ambayo namwaga, mnaona wanamwaga nani. Lakini niseme tu kwamba nitakapokamilisha heka zangu zote ambazo nimeweka makisio kwamba nitalima wastani wa heka 100 mwaka huu, kwamba tunaweza kabisa. Pamoja na kwamba tuna uhaba wa vitendea kazi, tunatumia vitendea kazi vya athiri, lakini niseme tu kwamba kilimo ndio mkombozi sasa hivi. Una fursa kubwa ya kutoa ajira kwa vijana, lakini bila kusahau nipongeze serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu ya awamu ya 6 kwa kuweza kutoa ruzuku katika pembejeo tunaipata. Umeona mashamba yangu ya mahindi pale yamestawi kwa sababu ya mbolea ya ruzuku. Sasa mambo kama mazuri haya yanayofanywa na serikali kutusaidia sisi wakulima, tunapaswa kusaidia. Lakini mwisho niombe serikali iwaombe mawakala wasaidie kusogeza hizi huduma za pembejeo karibu na wananchi, sababu watu wanatoka mbali kilomita 30, kilomita 60 kwenda kufata mjini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa niwaombe mawakala pia wafungue matawi yake vijijini ili kusogeza huduma na kwa wananchi, wananchi watumie fursa hii ya serikali vizuri.
Majina anaitwa Charles Doto Lubala, mwenyekiti wa CCM tawi la Sango, kata Nyasubi. Nimefarijika sana kwa bahati ambayo niliipata kumtembelea mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Mr. MGEJA katika mashamba yake. Kwa kweli, kumbe nje ya siasa kuna kilimo. Unakuta siasa na kilimo vinaenda pamoja. Lakini labda nianze hili la msingi ambalo tumefunguliwa mwaka mpya. Tumepewa, tunasema tumepewa zawadi ya mwaka mpya ambayo tumepewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Hassan kwa kuruhusu vyama kufanya mikutano yake ya hadhara. Pamoja kwamba vimeruhusiwa vyama, lakini hata sisi tulikuwa hatuna hiyo fursa kufanya mikutano mingi sana ya ndani, lakini sasa hivi tutafanya mikutano yetu ya nje, kuhamasisha wananchi, kutangaza sera zetu, kusimamia chama chetu, kusimamia serikali vizuri, kwa sababu mikutano ya nje vile vile ni inafanya wale watendaji wa serikali kuona kwamba sisi kama watchdog, sisi viongozi wa chama tuiangalie serikali yetu jinsi inavyotekeleza sera zetu. Hilo ni jambo la muhimu sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hii nafasi tuitumie vizuri, kuitumia kwa amani, sio ya marumbano. Tudumishe mila na desturi za sisi wa Tanzania, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi katika kisiwa cha amani. Tuna makabila zaidi ya 120, tuna dini mbalimbali, lakini tunashirikiana kwa kila kitu. Kwa hiyo fursa hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais itatufanya tuzidi kushikamana, kuungana na tuzidi kuwa kisiwa cha amani nchi yetu Tanzania.